Shalom, shalom wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli hii ya Zawadi Blandine. Kwa majina ni Zawadi, na leo nakuletea ushuhuda mmoja ambao kwangu mimi nimeona ni mkono wa Mungu sana. Nina imani ya kwamba utabarikiwa, lakini mwanzoni kabisa nikukumbushe kusupport channel yetu kwa kushare, kusubscribe, kulike na hata ushuhuda huu sana sana. Kumbuka kushare kwa watu. Utaelewa kwa nini nasema hivyo. Ni muhimu sana kwa kila maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kumbuka kushare kwa yeyote ambaye unajua ataweza kufarijika na ushuhuda huu. Sasa kama nilivyowaambia, ushuhuda wa leo ni special sana, na ninakuja na ndugu yetu au kwangu mimi naweza kumuita Uncle Dani na mke wake ambaye ni dada yetu, dada Agatha. Ni Agatha ama Agata?
Gata.
Agatha. Asante. Sasa karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Amen.
Amina, amina. Na ningependa muanze kwa kujiintroduce kwa ndugu zetu ambao wanatutazama, kwa sababu huwa wanaweza kawa wanatuona hawatujui, wengine ni wapya hawajui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mnakaribisha kujitambulisha, majina yenu ni nani na yeah, karibuni.
Asante. Kwa jina mimi hapa ninaitwa Daniel Mwampeta.
Ndio.
Tanzania. Nipo Tanzania, kikosi cha Injili.
Ndio, ndio.
Na tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu katika kutushirikisha katika hili swala, katika kulisogeza.
Karibuni.
Ni kweli hichi kitu ni kitu kidogo surprise, na sisi tunashangaa na sisi kututokea kutupitia kwetu sisi wenyewe. Zaidi tuseme tunamshukuru Mungu, zaidi tutazidi kusikia mbele ni kitu gani kinachoendelea kujiri. Asante.
Kabisa, kabisa. Kabisa dada yetu, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Agata Gabriel Mwaikatare.
Ndio, ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa ndugu mtazamaji, namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii kwa mbele yako kusikiliza ushuhuda, kwa sababu naamini katika ushuhuda unaweza ukajifunza na ukapiga hatua au ukabadilika au ukakusaidia, kwa sababu safari ya wokovu tunajifunza kupitia mtu na Mungu huwa anampitia kuvusha katika jambo fulani.
Naam. Naam. Kabisa. Kweli kabisa.
Ni mengi kuzungumza, tutayaongea ili uweze kupiga hatua kama na wewe ndugu yangu upo unapita au una changamoto yoyote. Tunaamini kwa msaada wa Mungu utapita.
Naam.
Amen.
Naam. Nianze haraka tu kidogo. Wokovu wenu kwa haraka, mmekuwa katika familia ya ulokole, mmeokoka mkiwa wakubwa, kwa haraka tu. Kwa haraka tu.
Okay. Mimi hapa niseme nimeokoka kama nina miaka kama 10 hivi.
Okay.
Nikiwa miaka kama 10 ndio nilikuwa nimeokoka, lakini hapo nyuma nilikuwa nasali kanisa lingine tofauti na ya makanisa ya kilokole. Nilikuwa nimeokoka, lakini sio kwenye kanisa nililopo saizi.
Okay.
Sio kikosi kazi cha Injili. Ila nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nasali huko, nawe nilikuwa nasali kwa komandi ya babangu.
Aha.
Komandi ya babangu, lazima uende huko. Lazima uende kusali huko kanisa fulani. Sipendi, si kama naruhusiwa kutaja au siruhusiwi.
Kama unaona vyema, kama unaona vyema itakuwa haina shida.
Okay. Kwa vile ndivyo ukweli wenyewe ulivyo kwamba nilikuwa nalazimishwa sana kwenda kanisa linaitwa Moravian.
Okay.
Lakini pamoja na hivyo sisi tulikuwa tunataka tumfuate mama ambaye alikuwa naye ameshaokoka. Tulikuwa tunaona angalau kwa mama, upande wa mama alikuwa anasali kanisa lingine na baba anasali kanisa Moravian. Mama anasali Pentecost Church of God inaitwa PCG. Basi itabidi tukijaribu kwenda na uzuri wake au ubaya wake, sasa sijui itakuwa ni uzuri. Makanisa yalikuwa opposite. Nyingine ukitoka nyumbani unaelekea mkono wa kulia unaenda huko, nyingine unaelekea mkono wa kushoto. Sasa baba anakuangalia umeshatoka pale, anatakiwa ushuke uende kanisani kwake, kwenda tu basi baadaye utaadhibiwa. Lakini namshukuru Mungu Kwamba muda mwingine tulikuwa tunatoroka, unaenda hivi, kama unaenda hivi unapita chini tena unaenda kwa mama, lakini baadaye kuna viboko. Usisahau baadaye viboko kwa baba vipo. Kweli mimi kwangu mimi nimepitia maisha hayo, lakini nikajiunga na kanisa la PCG, nimeenda nalo mpaka mwaka 2000.
Okay.
Na kikosi kazi cha Injili mpaka mwaka 2020, sorry, 2020 ndio nimeenda na hilo kanisa.
Okay.
Na kikosi kazi cha Injili mimi hapa kwa ujumla, huyu mwasisi wa kikosi kazi cha Injili baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile aokoka kwenye kanisa la PCG, mimi nipo ko tumempokea kule kanisani huko huko.
No.
Tena uzuri wake ni kata moja, lakini vijiji vilikuwa tofauti, lakini tumekaa naye kule na kasi yake tulikuwa tunaifahamu. Ni umri, kiumri alikuwa mdogo mdogo, lakini kazi zake za utu uzima sana, sio kazi za kupindapinda.
Okay.
Tunamshukuru Mungu ambaye alizidi kunisogeza mpaka kufikia mwaka 2020 nikiwa Njombe kikazi, basi naishi huko, nilikuwa naishi huko Njombe nasali kanisa lingine, nikija huku Mbeya, basi hapa Mbeya mjini naenda kwa kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile, nikirudi nyumbani naenda kanisa langu lile lile la zamani la PCG.
No. No.
Njombe kulikuwa hakuna kikosi kazi cha Injili, kulikuwa hakuna nani hii kikosi kazi cha Injili. Kwa Njombe nilikuwa nasali EAGT.
Okay.
Nikifika kule nilikuwa nasali EAGT. Mke wangu huko EAGT, baba akanifuata hadi Njombe kule kunishauri hicho kitu, baba Mbarikiwa Mwakipesile kunishauri hicho kitu, lakini bado tu nikawa nimekomaa tu na hicho kitu kwamba Bwana wokovu ni ule ule, lakini mateso nilikuwa nazidi kuona mateso mengi, lakini bado nimekomaa na kitu kile kile.
Okay. No.
Lakini baadaye nikawa nimeshaurika baada ya kuona kweli tunachokifanya kule sioni matokeo, na mimi itabidi nihame. Nikajiunga mwaka 2020 nikahama kwenda kikosi kazi cha Injili. Mwaka 2020 ndipo nilikuwa nimejiunga na kikosi kazi cha Injili ambapo mpaka saizi nipo huku. Na mimi niishie hapo. Amen.
Okay, nimejifunza kitu hapo sana, sijajua wewe mtazamaji, lakini unasikia ukiwa wazazi wamepishana njia, watoto wanaumia kweli. Sasa unaona baba ako na hiki, mama ako na hiki, kila mtu anataka cha kwake. Hiyo nadhani utajifunza wewe mwenyewe kwa wale ambao wana mipango kwamba kuwa makini na njia ambayo unaichukua au maamuzi utakayochukua katika safari hiyo ya ndoa. Lakini zaidi ya yote kwamba mtu akiwa na kiu ya wokovu kweli atafuata. Hiyo nimeitoa kwenye pointi hiyo, na asante sana kwa ushuhuda wako dada yetu. Kwa haraka tu.
Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena. Namshukuru Mungu mimi kwa wokovu nilionao kwa sasa. Ni kweli tuliokoka tokea, mi nimeokoka 2017, 16, 2016, 2016. Pindi nimemaliza darasa la saba tu nikaupokeaga wokovu, na kitu ambacho kilinishawishi sana kwamba ni bora nikawa na maisha ya wokovu, kwa sababu kipindi hicho mtu akijiita ameokoka, hasa kwa kanisa la PCG ambalo ni Pentecost Church of God, tulikuwa tunaamini kwamba anakuwa hana makando kando. Wakati huo tukisali Moravian, unakuta mtu anaenda kwenye Sunday lakini bado anakuwa na maisha ya ovyo. Lakini mtu ambaye anakuwa kwenye makanisa ya kirokole kulikuwa kunakuwa na utofauti. Kwa mimi nilivyomaliza tu darasa la saba pale, kulingana na nilikuwa na rafiki yangu mmoja, huyo sikupenda tabia zake kwa sababu alikuwa ni mtu wa leo namsikia mtu fulani anatembea na mtu fulani, anatembea na mtu fulani. Lakini kuna wakati ambapo nikamuuliza kwamba ndugu yangu ambaye ni rafiki yangu sasa, maana tulikuwa ni rafiki ambapo wazazi hata walikuwa wanajua kwamba mimi nisipoonekana nyumbani basi nipo kwa yule rafiki yangu.
au rafiki yangu asipoonekana nyumbani kwao wanajua yupo nyumbani kwetu. Lakini kulingana na sifa ile ambayo alikuwa nayo pindi tumemaliza darasa la 7, nikawa sijaipenda kwa sababu alikuwa ni mzinzi mno. Leo namsikia alizini na mtu fulani juzi, jana na huyu. Baadaye nilivyomuuliza, ndugu, wewe ni rafiki yangu, haya ninayoyasikia ni ya kweli? Akaniambia ndiyo, ya kweli. Kwa nini unayafanya hivyo? Akasema, mimi naogopa kukataa. Mtu akija kunitongoza naogopa kumkatalia. Kwa kulingana na hayo maisha aliyokuwa nayo rafiki yangu yakanipelekea mimi sasa nione huku mapiani huku si kwa kukaa. Kama huyu leo anazini na huyu, kesho anazini na huyu, afu namuuliza nasema naogopa kukataa. Ina maana hata mimi pia naweza nikawa huko, kwa sababu anasema ukiwa na urafiki na anayevuta bangi, na wewe mwisho wa siku utaanza kuvuta. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza kilichonishawishi kwamba mi bora nikasaligi kwa warokole, kwa sababu warokole tulikuwa tunaamini kwamba hawana makando kando ya sura kama hii.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu sana nilivyoenda kuokoka kwenye kanisa hilo la PCG 2016, 2006, si 2016, 2006.
Oho.
Si 2016, 2006. Nilivyookoka hilo kanisa, nashukuru Mungu, ni kweli vile nilivyokuwa naamini kwamba kanisa la kirokole halina makando kando. Nilivyofika kule niliyakuta makando kando pia kwa mabinti vile vile. Lakini ninachomshukuru Mungu sana ni kwamba ni yule mlezi aliyekuwepo pale kanisani aliyewekwa kwa ajili ya kuwalea mabinti, vijana na mabinti, washikaje njia za Bwana, waishije, wasinenwe tofauti, ambapo huyo ambaye alikuwa kiongozi wa mabinti ndo mama yake na mtumishi Dani, au naweza nikasema ndo familia ya mtumishi Dani sasa, ambaye ni mama Asia. Nashukuru sana kwa elimu zake. Ni kweli tulikuwepo mabinti wengi pale kanisani.
Ndio.
Mwenye kushika yale aliyokuwa anayafundisha aliyashika, na ambaye hakushika hakushika vile vile. Lakini makando kando bado huko PCG yalikuwepo na vishawishi vilikuwepo. Ila ninachomshukuru Mungu ni kwamba kuna siku moja huyo mama ambaye alikuwa mlezi, ambaye ndo mama yetu, Mama Asia, ambaye ndo mamake na mtumishi Dani hapa.
Naam.
Kuna siku alifundisha kwa habari, alisikia tetesi zenye ukakasi kwa mabinti wengi pale kanisani, akatuita sisi mabinti tuliokuwepo kanisani, nakumbuka kipindi hicho, akasema, mabinti, mimi ndo mlezi wenu, lakini bado Biblia inatakiwa kuifuata kama mlivyoelekezwa, ili muwe na maisha mema huko mbele, msije mkajutia maisha yenu.
Naam.
Nimesikia habari mbaya ya kwamba nyie mabinti wa hapa kanisani mna sifa mbaya huko mtaani, mnatembea na waume za watu, mnatembea na vijana, na wakati kanisa letu mnajua kabisa haliruhusu na Biblia pia imekataza. Kwa nini mfanye hayo? Kwa wote mabinti tukawa tumebaki katika hali ya kutahamaki, yani hautaki kujiweka wazi kwamba ni mimi au ni huyu. Lakini neno alilolizungumza mlezi wetu kwa kipindi kile, mimi lilinisaidia sana, na lilinisaidia sana mpaka najifurahia sasa lile neno alilolitamka kipindi kile. Alitusomea katika kitabu cha Waebrania, nadhani kitabu cha Waebrania 12 sijui 4 ile, ambayo inazungumzia kwamba kama utanisaidia, kama utakuwa unapapata utanisaidia, kwa sababu sikumbuki vizuri ni Waebrania 12 mstari wa ngapi, ila inazungumzia kwamba mtu aliyeifahamu kweli akaonja kipawa cha Mungu cha kweli, afu baadaye akaja kukiacha, huyo anamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili na hatakuja kusamehewa kamwe. Kwa alivyosoma hilo andiko baadaye katika fafanuzi zake akasema, mfano kama nyie mabinti hapa, simtaji kwamba ni binti nani amefanya hilo jambo, simlazimishi aseme au simlazimishi atubu, ila moyoni mwako wewe uliyekifanya hicho kitu jua kabisa kwamba hautakuja kusamehewa kamwe, na hakuna dhambi mbaya kuliko dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo ukishafanya uzinzi utakuja hapa kanisani utaimba, utakuja hapa kanisani utapamba, Utakuja hapa kanisani, utaabudu, utaomba, utanena kwa lugha, lakini jua kabisa kwamba wewe mbinguni hutaenda, wewe ni mwenye dhambi milele, na hiyo dhambi yako ya uzinzi haiji kusamehewa kamwe. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba kipindi hicho nimeokoka, nilikuwa nimetoka kumaliza darasa la 7 na duniani nilikuwa bado sijapita. Nilivyokutana na hilo andiko, hilo ndo likaniwekea wigo mpana sana wa kwamba mimi sasa Mungu sitakuja kuzini kama hivi, sijawahi zini na nimeingia kwenye wokovu wa namna kama hii na nimeambiwa maneno kama haya, mimi kuzini sitakuja kuzini mpaka Mungu wewe utakapokuja kuamua kwamba mimi sasa nimestahili kuiendea hiyo hatua nyingine ya kuja kuolewa. Katika hilo neno la yule kiongozi kipindi tuko huko PCG lilinisaidia mpaka nikajikuta nimeangukia kwenye familia ambayo nipo saizi naifurahia, kwa sababu nikiwa navuta picha ya nyuma kwamba endapo nisingekutana na lile andiko na yale mafundisho ya yule mlezi kwa kipindi kile, ina maana mimi nisingekuwa miongoni mwa familia ya Mwampeta. Nakumbuka hata mtumishi Dani alivyokuwa anakuja anatoa, niseme sijui uwazo sasa kwa wazazi wake kwamba mimi nilikuwa nafikiria kuoa, nategemea nimuoe mtu fulani ambaye ni mimi sasa. Mzazi wake ambaye ni mzee Mwampeta akamwambia sawa, lakini wakati huo akaweka watu wanipeleleze mimi kwa siri, nina tabia gani, nina mienendo gani, nina sifa gani. Hapo hajamwambia kijana wake kwamba naweka upelelezi ili tujue huyu binti tutayemuoa ana msimamo gani au anamwogopaje Mungu au ana tabia gani. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa yale mafundisho ya yule kiongozi, kwa sababu ndiyo yaliyonifanya hata nikawa na sifa ya kuingia kwenye familia hii ya mzee Mwampeta ambayo ndo familia ya Mama Salome, pia mke wa Mbarikiwa Mwakipesile. Isingekuwa rahisi mimi kuingia kwenye familia ya Mwampeta, isingekuwa rahisi kabisa, kwa sababu najua kabisa ningeangukia pabaya, kwa sababu mabinti katika wale ambao tulikalishwa kipindi kile, wengine walishaolewa, wengine hawajaolewa mpaka sasa, wengine wanazaa tu nyumbani. Kwa hiyo najua na mimi ningebaki pale au nisingepata yale mafundisho, lazima ningekuwa huenda nimezaa tu nyumbani au sijaolewa bado. Lakini ya Mungu kumbe ni pana, alilitoa lile fundisho ili liniimarishe mimi na hatimaye nifikie hapa nilipofikia sasa.
Kweli sijajua mtazamaji, lakini kuna mengi ya kutoa hapo, kuna mengi sana. Ninaweza nikasema labda nitafanya video tu specific ya kuongelea shuhuda hizo zao, kwa sababu kuna madini mengi sana kwetu kama vijana, kwa sababu hawa wametutangulia mbele, wameona mengi, so tunatakiwa kujifunza mengi sana. Lakini nilichokitoa ni kwamba wokovu mapema ni bora. Wokovu mapema ni bora. Chelewa chelewa, Waswahili wanasema utamkuta mwana si wako. Hey, ukichelewa shauri yako. Kwa hiyo mapema saa hii ambapo hujaenda mbali, anza kuokoka. Hiyo ndio nimekitoa. Sasa tuende moja kwa moja kwa ushuhuda wa leo. Nimetaka usikize maisha yao ili uunganishe na kile ambacho kiliendelea. Naam, mnamo mwaka 2022 mwezi wa 8 kuna jambo ambalo lilitokea kanisani kwetu Kikosi Kazi cha Injili, na wahusika wa karibu sana wanaweza kawa wazazi, lakini Anko Dani ni anko yake dada yetu Wokovu ambaye ndio alituacha, naweza nikaiweka hivyo, sijui neno zuri la kuliweka ili tusiishie wa kulia kirahisi tukaishia na sisi kuanza kulia, lakini ilikuwa kipindi kigumu sana na bado hakijakuwa chepesi, lakini Mungu amekuja katikati, ametufanyia surprise kubwa sana, na nadhani mmemuona dada amebeba mtoto, amebeba mtoto na ni mchanga kama unavyoona, na tutaongea zaidi, lakini ningependa kwanza tuingilie kwa kilichotokea ili ndugu zetu au watazamaji wetu wapate kuelewa Uzito wa kilichotukuta. Kwa hiyo karibuni mtueleze zaidi hicho kitu kilichotokea ili watazamaji wapate kuelewa kwa uzito jambo lililotokea, na wanapoangalia labda kuna mwingine anapitia kitu amesema, wacha nitazame hii kama nitafarijika na mimi, kama kuna namna nitafarijika, basi akaone, je, hiki kilichowakuta na hiki ninachopitia inaweza ikawa ni karibu, inaweza ikawa hata ya kwangu huenda ni nyepesi zaidi, yani inaweza ikawasaidia sana. So karibuni, karibuni, hata kama ni ngumu.
Okay, tunashukuru. Kiujumla ni kwamba kweli kama alivyokwisha kutuambia Zawadi Blandine hapo kwamba kuna tukio lilitokea mwaka 2022 ambapo kweli kijumla kama familia ya mzee Mwampeta, familia ya kwangu mimi ya nyumbani kwetu, niseme familia ya mzee Mwampeta ambayo imetoa Dani, imetoa Salome Mwampeta ambayo ni mke wa Mbarikiwa. Kweli sisi kwa ujumla tujisikia vibaya baada ya kuondokewa na mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile ambao wao walikuwa na maono makubwa. Kiujumla familia wao walikuwa wameshajikamilisha. Kweli ni maumivu makali ambayo yalikuwa yametokea yakatupata.
No.
Kiujumla mimi kama mimi, kile kitendo kwamba tusingekuwa masuala ya maisha ya kiroho haya kweli ingetupelekesha sehemu mbali sana, lakini tunamshukuru sana. Maumivu yanabaki hivi, lakini yanazidi kutuganga. Mtoto aliondoka, lakini siwezi kuelezea mpaka ndani zaidi. Aliondoka au alituacha kama alivyokwisha kusema mwanzoni, tunashinda lugha ya kusema. Mtoto alituacha kwa njia ambayo yani ya kidogo haina unyofu zaidi, ya utata, njia ya utata. Mwaka 2022 tarehe 25 mwezi wa 8, huyo mtoto ambaye ni mtoto wa mdogo wangu anaitwa Salome Mwampeta ambaye ni misi wa Mbarikiwa Mwakipesile ambao alitowekwa ghafla, aliumwa ghafla, baadaye peleka hospitalini, baadaye akatoweka, na baadaye tena baada ya hayo kunaanza kutokea tena vitu vingine ambavyo kweli bado vinaendelea kutuumiza kama familia, vinatuumiza. Tunapata taarifa mbalimbali kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Kwa usielewa, baada ya kutokewa kwa mtoto ambaye kwetu ni kama dada yetu wa kiroho, kwao ni familia sana, na ndio maana nimewaruhusu waanze kuongea kwanza. Na hatari zilizidi kuendelea. Alikuwa mtoto wa pekee wa mchungaji Mbarikiwa, alikuwa mtoto wa pekee wa mchungaji Mbarikiwa, lakini pia alikuwa ni mtoto ambaye ukiangalia wale watoto unaona future yao, unaona mbele yao, unaona yani hawa watu ni watu ambao watakuwa watu muhimu sana katika jamii. Katoto kameanza kako na miaka kumi na ngapi? 12. Alikuwa na 12.
Kasoro siku 10. Alikuwa na 12.
Naam.
12 kasoro kama siku 10. Alikuwa na miaka 11.
Alikuwa anaelekea 12, alikuwa amebaki tu siku chache, na ni mtoto ambaye alikuwa tayari anaweza akatengeneza beats. Ningekuwekea, lakini najua wana kikosi kazi tukizisikia hatutajisikia vizuri. Kwa yule ambaye unataka unaweza ukasearch jina la Wokovu Mbarikiwa, utaona baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anazitengeneza mwenyewe. Sana alikuwa ana produce nyimbo. Kwa hiyo level ya kuumia tuliyoumia ilikuwa kubwa sana, lakini mtoto alikuwa karibu na watu wengi. Lakini baada ya kufa kwake, basi kulitokea kesi hapa na pale juu ya mzazi ambaye ndiye ametoa mtoto wake kaaga, kazikwa, hajakaa muda mrefu, kesi juu ya kesi, na mpaka leo mchungaji yupo jela actually, baada ya miaka mirefu ya kuendelea. Na sababu ni muhimu, mtoto huyu kazaliwa wakati mchungaji yuko jela na yeye ndiye amempa hata jina. Lakini nisikuingilie huko ndani haraka haraka, tukarudi kwa Uncle Dani ambaye alikuwa anaelezea. Nitaka tu nikuwekee hiyo picha kwa hivyo Basi ukapate kuelewa kwa urahisi zaidi. Ndiyo Uncle Dan.
Naam, upo sahihi kama ulivyokwisha kusema, na ni kweli mpaka sasa mchungaji yupo jela. Nimeshindwa kuelezea, nimesema kama nilivyosema kwamba namna gani, vitu gani mpaka kaingia jela, lakini mpaka sasa yupo jela. Zaidi tunamshukuru Mungu, sisi kama sisi, hii mimba hatukutarajia kwamba tuwe na mtoto mwingine.
Okay.
Hatukutarajia.
Okay.
Sisi tulikuwa tumeshaishia tu hapo, kulingana na mke wangu. Mara kwanza anamfanyia operation, ya pili ya operation, tukasema mwisho hapa hapa, tuendelezi mwingine, acha tu hapa hapa. Na sio kwamba hatuwezi eti kuwawezesha watoto, hapana, ila tukasema tu mwisho ni hapa.
Okay.
Katika harakati za mchungaji yupo jela, tukajikuta tena mimi namshangaa mke wangu anashtukia na mimba. Ananishangaa mimi, ananichukia mimi, anasema wewe ndio umesababisha. Na mimi naambia bwana wewe.
Samahani. Kwa haraka tu, ukisema mlikuwa mmesema inatosha.
Ndio.
Je, mlitumia family planning au ni kujipanga tu kwamba unajua kwa family planning kuna zile ambazo wanamuingizia mwanamke kwamba asijifungue kabisa kabisa.
Yeah. Nilikuwa na
Je, ni utaratibu gani ulikuwa mmeweka?
Okay, nilikuwa naelekea huko kwamba tulitumia family planning kwamba sababu mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, sababu tulikuwa tunaweka interval kwa miaka 5 tunapata mtoto, miaka 5.
Okay. Samahani. Okay.
Kwa sasa sisi tunashangaa, sisi tuliacha hapa, tuseme hivi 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 hatuongezei mwingine, hata tutumie uzazi wa mpango ambao ni that family planning, tutumie uzazi wa mpango.
Okay.
Kwa katika harakati tupo kwenye kutumia family planning, tunajikuta mama ni mjamzito. Kwa tukashindwa kuelewa hapo nini kinachoendelea. Ndio hapo tunashindwa kwamba nini ambacho kimeendelea. Sasa hicho kwa kinatumiza sana kwamba mchungaji yupo gerezani, badala ya kwamba tuendelee, yani sisi tuanze kutembea tembea na mimba, kuhangaika hangaika na masuala ya mimba, wakati tena baba yetu yupo jela au yupo katika harakati za mahakamani, jela, mahakamani. Changamoto hizo hatukupenda kwa ujumla. Binafsi mimi nilikuwa sipendi kabisa. Mke wangu atajua mwenyewe atakavyojieleza, lakini mimi sikupenda kabisa. Lakini mke wangu naye akafika akawa anachukia sana, anasema unaona sasa umenisababishia mimba. Anasema bwana, mimi hapa mimi najuaje? Mbona tunatumia family planning? Maana yake wewe ndio labda wewe ndio umetegeshea sasa. Na mwenyewe anachukia. Basi tukawa tumeendelea na hicho kitu, lakini bado pamoja na hayo, baba alivyosikia, baba Mbarikiwa akawa ametufariji.
Naam.
Alimfariji sana huyu mama yake huyu, tukumbuke Bwana, ambaye ni mtoto huyu sasa huyu mpya aliyekuja au niseme wa mwisho. Alikuwa kwa ujumla yani anateseka sana kwa swala hilo la kwamba mtoto wangu sasa hapa, yani niseme hivi, hii mimba yangu hii nitaleaje, mara huku nitahudumiaje wazazi, nitafanya vipi, yani hata kazi zangu zitasimama. Na tulivyoenda kliniki wasema utajifungua tena kwa operation, maumivu inazidi tena kuongezeka tena. Basi tukasema acha tuvumilie, lakini baba Mbarikiwa akamfariji kwa maneno yake mengi tu, mengi mazuri, lakini pamoja na kufarijiwa bado tu naye mwenyewe atajieleza yake mwenyewe, lakini pamoja na kufarijiwa mimi nikabaki katika hali tu ya kumfariji, lakini ukimfariji anachukia, usipomfariji bado anachukia. Kwa katika hali kidogo hiyo imetupelekesha kwa sehemu fulani. Mimi nikajua ni hali ya mwanamke yote akiwa mjamzito huwa kuna condition fulani zinakuwa
Wanaita mood swing.
Yeah, okay. Basi zinakuwa zimemvaa. Nikajua mimi basi nikiwa mbali anapiga simu nakimbia nyumbani, nikiwa nyumbani hapa tena maneno mengi kwa katika harakati yani ni mateso kidogo tumeteseka kwa sehemu. Lakini cha ajabu watoto wetu wengine waliotangulia kabla ya kuzaliwa jina nilikuwa nalipata. Yani hamasa ile ya jina kwamba mtoto wa kwanza anaitwa Ezekiel, yani mimba mjamzito lakini mtoto anaitwa Ezekiel. Mtoto wa pili Huyu ataitwa David. Sijui kama atakuwa wa kike wa kiume, lakini tutaitwa David huyu. Yaani hamasa inakuja tu hiyo. Lakini huyu hapa nikakosa jina hata la kumpatia. Basi mimi nikaishia kimya hivyo hivyo, nikaishia kimya kimya, nitasema mimi nitamwambia tu Mama Salome au Mama Mbarikiwa ampe jina.
Tuisimamie tu hapo kwa sasa. Tusimamie hapo kwa sasa ambapo upokeaji wa ujauzito umekuja, changamoto zilizokuja kwenye taarifa hiyo tuachie hapo, tutaendelea. Wacha tuje kwa dada tumsikie yeye upande wake ulikuwaje, kwa sababu kila mtu ni kama alisimama mwenyewe. Tueleze dada, tueleze kwanza hilo tatizo lililotukuta wewe lilikukutaje, ulilichukuliaje, lakini na ikaja na hii ambayo umejikuta ni mjamzito alafu family planning pale pale, inakuweje? So tueleze.
Kikweli namshukuru Mungu, siachi kumshukuru Mungu kila nitakavyoanza kuzungumza kwa sababu ni mwema sana kwenye maisha yangu. Sikutegemea kama ningefika hata wakati kama huu nizungumze na wewe mtazamaji kwa wakati kama huu. Ila namshukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake. Ni kweli kama alivyozungumza mtumishi Zawadi hapo kwamba tulikutwa na tukio ambalo nahisi haliwezi kufutika kwenye mioyo yetu au kwenye fahamu zetu kwa sababu ni gumu sana. Yaani hata ukikumbuka tu unabaki kulia na kuumia. Kama alivyozungumza ni kwamba ni kweli mtumishi Wokovu Mbarikiwa ni ndugu yetu. Ni dada yetu katika imani, lakini bado ni ndugu yetu katika damu.
Ndiyo.
Wokovu Mbarikiwa ni kama mtoto wa wiki yangu, ni anti yangu. Ni kweli alitutoka katika wakati ambao hatukutegemea. Kama mfano kama mimi mpaka saa hizi siamini kama kweli alishaondoka, kwa sababu nakumbuka akiwa Chato kabla ya umauti wake au kuumwa kwake, akiwa Chato alinipigia simu, anti, kwenye kongamano utakuja? Nikamwambia ndio, usisahau zawadi yangu. Na wakati huo mtumishi Wokovu kila nikija huku nilikuwa namletea vizawadi zawadi fulani, kwa akaniambia usisahau zawadi yangu. Lakini nilivyokuja kupata taarifa kwamba wameisharudi kutoka Chato na anaumwa, iliniumiza sana, kwa sababu nikauliza hali yake, wakaniambia hali yake iko 1 2 3. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, nilianza safari toka Njombe nilikokuwa naishi kufika hapa nyumbani kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ile naingia ndani, yeye ndo wanatoka naye kwenda hospitali. Hata sikusaliana naye, maana nilipishana nao mlangoni, wanaenda hospitali, hali imesha change. Ni kweli inaumiza, lakini Mungu ana njia zake nyingi sana za kumfariji mtu hata kwa sehemu tu. Hata sasa tunapakata mtoto, muda mwingine tunafikiria mengi kuhusiana na wokovu, namna alivyotutoka na kutupia mtoto mwingine tena kwa sura nyingine ambayo bado haieleweki eleweki, kama vile wokovu alivyoondoka ondoka, hatuelewi elewi mpaka sasa kwamba amekufa kuja. Lakini namshukuru Mungu sana, nisizungumze sana huko kwa sababu nikikumbuka naweza nisiendelee tena na mada nyingine hii tunayoendelea nayo, nikajikuta na yani, wacha niishie tu hapa kwa habari ya hayo yaliyopita. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo mtoto wokovu alitutoka. 2023, 2023 mwezi wa kwanza. Mimi niliumwa mgongo sana tu. Nilivyoumwa mgongo, mama mke wa Mbarikiwa Mwakipesile aliniambia uje huko nyumbani ili uweze kutibiwa huo mgongo, ikiwezekana kwenye hospitali ya rufaa iliyoko huko. Ni kweli mwezi wa kwanza nikaja huko kwa mama ili niweze kutibiwa huo mgongo. Ni kweli nilitibiwa mgongo muda wa wiki 3.
No.
Lakini katika kutibiwa huo mgongo, walivyonipima wakaniambia kwamba Kwa sababu nilikuwa kwenye family plan kama tulivyosema hapo, alivyosema mtumishi kwamba tulikuwa kwenye family plan.
Unaweza ukataja jina hiyo family planning kwa madaktari na wataalam?
Nilikuwa natumia nini? Nilikuwa nimetumia kitanzi. Na hicho kitanzi nimekaa nacho muda wa miaka 4 karibia na nusu. Nilivyoenda kutibiwa huo mgongo, wakaniambia hivi, hii uzazi wa njia unayotumia ya uzazi wa mpango inaweza ikawa ndiyo inayopelekea mgongo kuume, lakini bado tunakuwa na maswali, kwa nini mgongo uanze kukuuma saizi wakati umetumia ni muda mrefu, miaka 4 na karibia, kwa nini ianze kukuletea shida ya sura kama hii?
Baada ya miaka
Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili, mwezi wa kwanza nimeumwa mgongo. Mwezi wa pili shoni nadhani mwanzoni nikarudi Njombe. Mwezi wa tatu nikaumwa tena mgongo na vichomi. Mwezi wa 4 huo bado kichomi kimeniandama, ikanilazimu ngoja niende hospitali. Hiki kichomi cha namna gani ambacho mpaka sasa kinanisumbua kwa sura kama hii? Kwenda hospitali wakaniambia ni shida yako ile ile ya mgongo ndio inayokusumbua. Nikapewa dozi kwa ajili ya mgongo.
Hawakukupima ujauzito?
Hawakunipima ujauzito. Kwa hiyo nimeenda mpaka mwezi, kama sio mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa 4 huo huo. Mimi mwenyewe nikaanza kujihisi, mbona dalili nilizo nazo si za kawaida? Kwanza natapika, pili nachoka sana. Lakini kwamba nitakuwa mjamzito, hapana, siamini, kwa sababu hii njia nimeenda nayo ni miaka 4 na nusu sasa. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivi. Ikafika wakati roho ikanijia tu kwamba hapana, cheki, huenda ni ujauzito, kwa sababu nilikuwa nashindwa kula, nikilala siku nikilala siwezi kuamka.
Ndiyo.
Basi ikanilazimu nichukue kipimo mimi mwenyewe cha mkojo, nikanunua kipimo nikapima. Kuja kucheki, mimi mjamzito, kipimo kinasoma ujauzito. Inakuwaje mimi nakuwa mjamzito na wakati nilikuwa na njia hii ya uzazi wa mpango, inakuwaje?
Ni zile zenye zinaonyesha miezi au wiki au haionyeshi?
Kile kipimo cha mkojo kinaonyesha kwamba ni mjamzito au sio mjamzito endapo huo ujauzito una zaidi ya wiki 2.
Okay. Ila haiandiki.
Ila Haiandiki.
Alright.
Kwa hiyo nilishtuka, kusema kweli nilishtuka, nikanyong'onyea, nikavunjika moyo hadi mtumishi Dani anakuja kweli alinikuta yani alivyoonekana tu nikamchukia kiwango cha kwamba yeye ndo sababu.
Kwa nini uliumia au kuvunjika moyo hasa?
Niliumia na kuvunjika moyo kwa sababu kwanza kwenye mawazo yetu ilikuwa ni kwamba watoto wawili hawa tulionao kulingana na njia ninayopitia katika wakati wa kujifungua ni ngumu. Hawa watoto wawili
So wote watatu huwa ni kwa operation?
Yeah. Kwa sasa wote watatu operation. Sasa ilikuwa tumefikia hapo kwamba kwa sababu hawa wawili wote imetokea operation wanatosha, tuwatunze tu hawa, tuwalee, Mungu atusaidie, tusiongeze wengine. Lakini wakati huo kwenda kwenye ushauri wa madaktari kwamba labda kwa kipindi hicho kwa nini sikufunga, kwa nini nikaja kutumia kitanzi? Tulivyoenda kwenye ushauri wakaniambia, umri ulionao hatuwezi kufunga, tumia njia hizi hapa zikusogeze, utakavyofikia umri fulani labda ndo uje ufunge, lakini kwa hapa mwanzoni hatuwezi kukufunga moja kwa moja kulingana na umri ulionao. Kwa ndio maana nikajiunga hapo, kwa sababu mtazamaji anaweza akasema kama walikuwa na plani ya watoto wanatosha, kwa nini hakufunga? Sikufunga kwa sababu ni
Kufunga kwa maelezo gani? Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimepotea. Labda tuelezee.
Kufunga kwa maana hii, kufunga kwa maelezo ambayo tunaambiwa na madaktari kwamba kufunga ina maana anakata mrija unaozalisha yai kwangu, anakata, anafunga kizazi. Mtazamaji anaweza akasema kama alijua kwamba watoto wanatosha, kwa nini hakufunga kizazi akaamua atumie njia hii ambayo imempelekea Kupata mtoto mwingine. Lakini mi najua kabisa kwamba ni mpango wa Mungu kamili, kwa sababu nilimchukia mwalimu kwamba yeye ndo sababu. Huenda nisingekuwa kwake nisingepata huo ujauzito. Ndicho nilichokuwa nakiwa.
Ndio.
Lakini bado kilichokuwa kinaniumiza zaidi ni kwamba babangu Mbarikiwa Mwakipesile amepoteza mtoto, lakini bado kuna makesi mengi yanayomwandama, na mimi kama mtu wake wa karibu, ndugu yake wa karibu, kulingana na mchaka mchaka alionao, kulingana na vile mimi nikiwepo pale nyumbani huwa na nilikuwa naweza nikawa nikabeba jukumu hili kwa wepesi. Je, hivi nikiwa mjamzito talibebaje lile jukumu kiwepesi? Mbona inakuwa ni shida? Mungu, kwa nini umeruhusu kipindi kama hichi mimi niwe mjamzito na wakati nilijikinga? Kwa likawa linanitesa sana ufahamu.
Hata Mungu alilaumiwa.
Ya, Mungu alilaumiwa sana sana, wala si kidogo sana.
Wow.
Na wakati huo katika lawama zangu bado baba Mbarikiwa Mwakipesile wakati bado hajafungwa aliona kwamba huyu mama hayuko sawa.
No.
Amemtuma mama Salome kwamba naona Agata kama hayuko sawa, ana shida gani? Mama kweli alinijia siku ya kwanza, sikuweza kuongea chochote, nilishia kulia tu. Kwanza nikikumbuka yaliyotukuta na mchaka mchaka naoendelea nao baba wa makesi ya hapa na hapa, na wakati huo na mimi najua kwamba kwa sehemu kuna kipande huwa na kikava pale, lakini nimekutwa na hii shida tena ambayo itanipelekea ile sehemu nisikave. Yeah. Kwa hiyo siku ya kwanza mama ameniuliza, sikuweza kumjibu chochote kwamba nina shida gani. Siku ya pili ikabidi nieleze mama kwamba mama, mimi nimepatwa na changamoto ambayo inaniumiza sana, hata namna ya kumwendea Mungu kuomba nashindwa, naishia kulia tu. Nini? Nikamweleza kwamba mimi hapa nilipo ni mjamzito. Ni mjamzito lakini ulijikinga hata ukamlaumu Mungu? Nikamwambia ndio, nina miaka 4.5 sasa natumia kitanzi, lakini katika kwangu nilivyopima na najikuta ni mjamzito. Kwa mama aliongea mengi akasema njia za Mungu hazichunguziki, wewe huwezi kumpangia Mungu. Na ni kwa nini Mungu aruhusu mimba kwako kwa kipindi kama hichi, na wakati Mungu huyo huyo yale unayoyafanya katikati ya familia yetu au kikosi kazi
anayaona,
anaona kwamba wewe una sehemu gani ambayo ukisimama inaweza ikaenda sawa, na kwa nini aruhusu hii? Kwa mama aliongea pale, lakini nilishindwa kumuelewa na nikaona Mungu ni katili sana. Yaani katika niliona Mungu katili sana sana kunifanyia mimi hicho. Nikamwambia Mungu, nimekukosea nini hata ukaniadhibu kwa fimbo ya namna kama hii? Mbona inatosha ile fimbo tulionayo ya kwamba tumeondokewa na mdogo wetu, bado baba yuko kwenye mchaka mchaka hii, inatosha hata hii nyingine tena. Mungu, nimekosea kwa kiwango kikubwa sana hata ukaniadhibu kwa sura kama hii. Lakini katika kutoka kote huko, kwa maana maendeleo yangu katika ibada hayakuwa mazuri. Kwa maana mama akawa sasa mke wa Mbarikiwa Mwakipesile ananiuliza tena, mbona uko vile vile? Namwambia mama, nashindwa kukabiliana na hili swala mpaka sasa. Ikafika wakati mama akasema, kwa sasa kwa mimi nimeshindwa. Sasa saa hizi inabidi labda baba yako Mbarikiwa Mwakipesile yeye ndo akushauri, kwa sababu mimi sasa nimeshindwa. Kwa sababu ilikuwa akiongea bado sionyeshi ile hali ya kwamba nimeelewa na nimeikubali ile hali nilionayo. Nakumbuka kuna siku nimeitwa ndani kwa baba Mbarikiwa Mwakipesile. Baba Mbarikiwa Mwakipesile aliongea neno moja tu, akasema kinachokufanya ulie ni nini? Kwa sababu nilienda nalia, yani siwezi kujizuia. Kinachokufanya ulie ni nini? Nikashindwa kumtolea fafanuzi kwamba baba nalia kwa sababu tumeondokewa na mdogo wetu, we baba upo kwenye mchaka mchaka huu, lakini bado mimi nimekutwa na hii shida. Sikumfafanulia, nikaishia kulia tu. Neno alilolitamka akasema hivi, unafahamu kwamba mimi mama yangu alifunga kizazi lakini nilizaliwa mimi? Nimewahi kutolea huo ushuhuda. Unakumbuka? Nikamwambia ndio naukumbuka. Baadaye akaniambia sasa kama huo ushuhuda wangu unaukumbuka, kwa hiyo wewe una akili kuliko Mungu? Nikamwambia hapana. Akasema naomba uondoke hapa mbele yangu.
Hiyo ilitosha, ni zito.
Kweli alivyoongea hivyo baba, nikatoka mbele yake, ila niliulizwa maswali kama haya. Kwa hiyo nilivyotoka mbele yake ni kwamba kuna watu wengi, mfano Dada Arune Kyusa, mke wa mtumishi Robati, kwa sababu na yeye amewahi pita kwenye changamoto kama hizo. Akawa ni mtu wangu wa karibu kunifariji kwamba hapana, mbona mtoto ni mkubwa, kinachokufanya ulie uwe mnyonge kwa wakati wote, unakuwa mnyonge kwa sura kama hii, hata ibada huifurahii. Ni kwa nini? Mbona mimi mwenzako nilikuwa mtoto hajamaliza hata miaka 2 tayari nina mimba, lakini wewe mwenzangu mtoto ana miaka 5 karibia saizi, kwa nini umie kwa sura kama hiyo? Ananifariji kwa sura kama hiyo, lakini bado ilikuwa inakuwa ni ngumu kulikubali moyoni. Mpaka mimba imefika miezi nadhani 8, hapa mwishoni miezi 8 ndo nikaona sasa sina namna. Basi siku ndo zimeenda, tumbo ndo limekuwa kubwa. Basi ila nimeenda kwa sura kama hiyo ya kutoikubali hiyo hali kwa muda wote huo mpaka miezi 8 ndo nikaja kuikubali hali kwamba basi liwalo na liwe. Ninachomshukuru Mungu sana kwamba Mungu ana njia zake za kumfariji mtu. Ni sababu ilivyokuwa imebaki wiki moja niende kujifungua, nilienda wale waliokuwa wameenda gerezani kumuona baba, akiwemo mama na akina dada walioko pale, akina dada Sifa, akina dada Betha, walinijia na taarifa kutoka gerezani kwamba baba amesema tukusalimie sana. Walivyoongea hivyo, yani nikapata mzigo mzito moyoni kwamba hivi baba yuko gerezani bado ananijulia hali mimi. Na nikikumbuka kwamba kipindi cha ujauzito aliniongelea kwa sura kama ile kwamba mimi sina akili kuliko Mungu. Na kwa nini baba ametuma salamu za namna kama hii? Jumamosi iliyofuata ikanilazimu mimi niende gerezani. Alinishangaa akasema, hata wewe umefika huku, unaendeleaje na changamoto yako? Lilikuwa swali la kwanza. Nikamweleza namna ninavyoendelea, nilivyokuwa nimeendelea kipindi cha hapo kabla yeye hajaingia gerezani, lakini bado nikamwelezea hali ambayo nilikuwa nayo kwa wakati huo kwamba baba, kufikia hapa saizi nimeikubali tu hii hali. Hapa nategemea tu mkono wa Bwana niweze kuvuka katika kiunzi kilichobakia. Najua ni siku chache natakiwa niende hospitali. Akaniuliza, ni lini unaenda hospitali? Nikamweleza siku fulani naenda hospitali. Akasema Mungu atakutangulia. Jua kabisa utakuwa salama. Lakini je, mmejipangeje jina la mtoto? Hapo baba ndo ananiuliza swali, mmejipangeje na mme wako kuhusiana na jina la mtoto? Neno nililolitoa kwa baba nikasema, baba, kulingana na kwamba hatukujipanga kuwa na mtoto mwingine, hata jina hatukuwa na, yani hatunaga jina, hatuna. Ukiona vema, ikikupendeza, tutategemea jina kutoka kwako. Akaniambia mimi niko gerezani, iwaje nije kutoa majina uraiani? Kaambia kwa neno lako naamini kabisa ukitoa jina litanifikia, kwa sababu mama yupo ambaye ndo anayetuendelea kutulea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu nilivyoenda hospitali, nilivyofanyiwa hiyo operation kuja kupata fahamu, nikaambia mtoto wako huyu wa kike anaitwa Tukumbuke Bwana. Nikauliza swali, anaitwa Tukumbuke Bwana maana yake nini? Akasema ukitaka kujua kwamba maana yake nini, soma Isaya 62 mstari wa 6b. Lakini wakati huo hilo jina ametoa ni Baba Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa najua kabisa kwamba ni Mungu mwenyewe tu, Mungu mwenyewe ameamua aifariji familia tena ya Kikosi Kazi kwa sura nyingine Japo wengi wanaweza kusema kwa nini Mungu atufariji kwa mtoto wako wewe?
kabisa. Kabisa.
Lakini tunakuja kwamba hapana, ni muunganiko ambao mimi naweza nikasema ni ndugu kabisa. Na wakati huo kuna neno moja mama amelitamka lini hapo, kuna siku nimechelewa kufika kanisani, akaniuliza kwamba kwa nini umechelewa kufika kanisani? Nikatoa sababu zangu. Akasema hapana, haujui kama umetubebea mtoto wa kwetu sisi alafu unamchelewesha kuja hemani. Kwa moja kwa moja mimi bado nazidi kujifunza na nasema Mungu nisaidie sana, kwa sababu huyu mtoto najua kabisa si wangu, kwa sababu hakuwa kwenye ramani yangu. Ni ramani za Mungu, yeye mwenyewe ameamua kumleta kwa sura kama hii ya kwamba aonekane kutoka mikononi mwangu. Lakini yeye Mungu anavyokuwa anamfariji mtu anatumia njia nyingi ambazo zinakuwa ni za tofauti. Kwa mimi nadhani naweza nikaishia hapo, au labda kama kutakuwa na swali lingine naweza nikalijibia.
Labda tu najua kwa mwingine atasema huenda tuseme moja ya sababu, wewe tuweka clear ili mtu asijijazie. Ye, moja ya sababu ambayo inaweza ikawa labda ilikusumbua, inaweza ikawa ili tumbo linaenda kuwa, je, nitaonekanaje nje na hayo yote? Je, nitaonekanaje? Watanionaje? Na najua naongea hivi kwa sababu Kikosi Kazi tuna kamtazamo kidogo, kamtazamo ambako huwa bila uelewa mzuri huwa tunapitiliza katika kuchukulia jambo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inaweza ikawa ilikuwa moja ya sababu.
Hiyo haikuwa sababu sana, kwa sababu baba hajakataza kuzaa.
Ndio.
Kikosi Kazi, mchungaji Mbarikiwa, wengi wanamjaji kwamba Mbarikiwa anakataza kuzaa, na ndio maana yeye alikuwa na mtoto mmoja na hakuwa na mpango wa kuzaa tena. Lakini Mbarikiwa Mwakipesile hakatazi watu kuzaa, na sasa mpaka sasa kuzaa, wala sio kwamba anakataza, wala hakatazi kuolewa. Watu wanasema Mbarikiwa Mwakipesile yeye anakataza watu kuoa, kuolewa, anakataza watu kuzaa kwa sababu yeye alizaaga mtoto mmoja, lakini hapana, sentensi hiyo sio. Na hiyo mimi haikuwa sababu ambayo ilinifanya kwamba nitaonekanaje kwa wanakikosi kazi, hapana.
Okay.
Isipokuwa nilikuwa na hilo wazo kwamba kulingana na wakati ambao tumetoka kutoka, kumbuka kwamba ni miongoni mwa ile familia, tumetoka kwenye kipindi kuondokewa na mtoto, bado tuna mchaka mchaka huu wa ajali, bado tunakuja tubarikiwa tena, ndo huyo amefungwa.
Kigumu.
Ukiunganisha tena unakuta mama Salome ndo huyo anasumbuliwa na mgongo kwa sura kama hiyo, anaumwa mara hapa na hapa. Na wakati huo mimi kama ndugu nilikuwa na sehemu yangu pale kuwa karibu na mama hata yani familia ile ya Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kilichokuwa kinaniumiza, nitawezaje kukabiliana na yale majukumu ambayo nilikuwa naendelea nayo pale nyumbani nikiwa na hali hii ya ujauzito?
Ya kiufupi ni kama hali ya kushindwa ufurahi ama uhuzunike. Ni jambo la furaha mtoto, na kwa mtu yoyote ni jambo la furaha, lakini unajikuta uko katikati ya kitu ambacho katikati ya huzuni, ndiyo, katikati ya huzuni ambaye kuruhusu kufurahi, unashindwa ufanye nini.
Yeah. Ndiyo. Kuingiza furaha katikati ya huzuni.
Hiyo ndio hali walikuwa wanapitia.
Ndiyo.
Naam, kwa sasa tukaishie hapa.
Ndiyo.
Hii itakuwa ni part 1. Nadhani utasikiliza vizuri. Next tunaenda kuingia kwa undani zaidi kuhusu kuzaliwa kwa mtoto, kuliendaje na mengine mengi. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, kulike na kushare kama umebarikiwa sana. Tuonane wakati mwingine ambapo tunakuja na mwendelezo wa kipindi hiki au ushuhuda huu wa dada yetu na Uncle Dani. Karibu sana.